Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu karibu sana, ikiwa ni Jumatano kubwa, Jumatano pia ya dua kubwa ya nyungu ambayo inafanyika hapa katika kituo cha Firdaus Islamic Dua Center ambacho kipo Kongowe, kituo kimoja kutoka Kongowe ambacho kinaitwa kwa Mkolea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria dua hizi za kila siku katika kituo hiki, unaweza ukafika hapo. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba ni dua kubwa ya nyungu, nyungu ambayo inaongeza mvuto, lakini pia inaleta nuru katika maisha yako. Kwa wale ambao una vifungo katika biashara, vifungo katika kazi, vifungo kwenye maisha na mambo mengine mengi, basi dua hizi zitaweza kukusaidia kwa ukamilifu zaidi na kuweza kuhakikisha unafika pale ambapo unataka. Sisi kama Firdaus TV tunakwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo hakikisha unaweza kuhudhuria dua hizi ili kuweza kufikia ule wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu. Jina langu mimi naitwa Farida Saif, niko hapa kuweza kukujuza kila hatua na ambayo yanaendelea kupitia dua hii ya siku ya leo Jumatano kupitia Firdaus TV. Nitarudi hapa tena baadaye kuzungumza na wewe. Nilikwambia pale awali, ikiwa ni Jumatano ya nyungu, basi kama ambavyo unaona nyuma yangu, ikiwa watu wanainuka kwa utaratibu maalum na kufika hapo na kuweza kufunikwa kwenye nyungu kwa ajili ya kutolewa yale maradhi ambayo yanawasumbua, lakini pia vifungo na kuongezewa nuru katika maisha yao. Sijui unasubiri nini kuweza kuhudhuria katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha kila siku kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili dhuhuri, na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tu wewe maisha yako yanaweza kwenda sawa, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine kupitia Firdaus TV. Naitwa Farida Saif.
Ya Allah ya Alim ya Allah.
Ni baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika dua hii ya nyungu na ambao pia wameweza kuhakikisha wanaingia kwenye nyungu hii kwa ukamilifu zaidi katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center ambacho kiko huku Kongowe kwa Mkolea. Kwa hiyo utaratibu ndo huu unaendelea, na mimi niko hapa kuhakikisha na kupata taarifa zote ambazo zinaendelea katika dua hii ya Jumatano, Jumatano kubwa kabisa katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Umekwamishwa. Kwa nini unakubali kukwamisha? Kwa wewe ambaye una uwezo pia wa kufika katika kituo hiki na kuhakikisha mambo yako yanaenda sawa kabisa na kufunguliwa vifungo vyote na kuondolewa vikwazo vyote ambavyo vinakusibu katika maisha yako kupitia Firdaus Dua Center. Lakini usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare Firdaus TV kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa mambo kama haya ambayo yanaendelea katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center ambacho kipo huku Kongowe kwa Mkolea. Kongowe kwa Mkolea. Na hapo ndipo wanatoka kwenye nyungu, kila mmoja akiwa tayari amepata tiba yake kwa ukamilifu zaidi. Naomba nichukue nafasi hii kupiga story na baadhi ya watu ambao wametoka humu kwenye nyungu na kuhakikisha wanatupa feedback kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Najaribu kumfuata kila mmoja kuweza kuzungumza naye na kutaka kufahamu feedback. Walikuwa wanajisikiaje wakati wako kwenye nyungu? Kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali, tutapata kufahamu kupitia Firdaus TV. Na hii ni moja ya hamasa kuweza kukuhamasisha wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, pengine unasita kuweza kuhudhuria dua hizi na haujapata mwafaka pia kuweza kuona ni namna gani unaweza ukafika katika dua hizi za kila siku hapa Firdaus Dua Center. Naomba niongee na mamangu hapa. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Omari.
Nataka kufahamu kwa ufupi, wakati uko kwenye nyungu ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vizuri.
Kabla hujaingia ulikuwa una hali gani?
Nilikuwa najisikia ovyo ovyo.
Ovyo ovyo, nini kilikuwa kinakusumbua sana?
Yaani mimi kilikuwa kinaniuma sana kichwa.
Kichwa. Na saizi unajisikiaje?
Kidogo afadhali.
Unamwambia nini ambaye yuko nyumbani anasumbuliwa na maradhi mbalimbali na sita pengine kuhudhuria dua hizi?
Namshauri tu aje hapa kwenye dua.
Shukran sana.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Aziza Omari.
Aziza Omari. Haya, huyu ni Aziza Omari ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye nyungu katika Jumatano hii ya leo ya nyungu, na kama ambavyo umemsikia mwenyewe anasema kuwa alikuwa anajisikia ovyo ovyo, lakini pia alikuwa anaumwa kichwa, alikuwa hajielewi, lakini baada ya kuingia kwenye nyungu na kutoka ameweza kujisikia vizuri. Hiyo ni ushahidi tosha kwamba nyungu hii inafanya kazi kwa haraka haraka sana. Kwa hiyo wewe ambaye unajisikia ovyo, huishi na maradhi ambayo huyaelewi, ukienda hospitali huoni kitu, lakini unaona kabisa mwili wako mzito, uchovu haukuishi, basi unaweza kuhudhuria dua hizi ambazo zinafanyika hapa Firdaus Dua Center huku Kongowe kwa Mkolea. Mimi bado niko na wewe hapa sana mpaka mwisho wa dua hii. Hili ni kundi lingine la watu, Mama Samani, hili kundi lingine la watu ambao wameweza kuhudhuria na kuingia katika nyungu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Twalukia Maulidi.
Hali yako kwa sasa?
Asijambo.
Ulikuwa unajisikiaje kabla hujaingia kwenye nyungu?
Najisikia vibaya nikiingia kwenye nyungu, najisikia vizuri kwa kweli.
Nini haswa kilikuwa kinakusumbua?
Mimi sana nasumbuliwa na macho.
Macho.
Mwili tu kuuma. Lakini sasa hivi sijambo.
Na ndio tatizo ambalo lilikufanya uweze kuhudhuria dua hizi?
Ndiyo.
Na sasa hivi hali ya macho ikoje?
Sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nafuu ipo?
Ipo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mengi tu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamwambiaje mtu ambaye yuko nyumbani anasita kuhudhuria dua hizi? Unamwambiaje mtu ambaye yuko nyumbani ambaye anasita pengine kuhudhuria dua hizi?
Aje na yeye, aje kuhudhuria dua. Kuna mafaidiko mengi sana hapa tunayoyapata. Ukiwa na maradhi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuondoshea maradhi, matatizo yote. Tunafundishwa vitu vingi tu mbalimbali.
Sawa, mimi nashukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Rukia Maulidi.
Shukrani Rukia Maulidi. Haya, huyo ni miongoni mwa watu na wanafamilia wa Firdaus Dua Center ambao wameweza kuingia kwenye nyungu. Kama ambavyo umesikia yeye anasema alikuwa na matatizo ya macho, lakini biidhnillah mambo yameweza kwenda sawa kabisa na macho yameweza kuendelea vizuri na anaona kabisa mwanga upo. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa kwamba kweli nyungu inafanya kazi na kukuondolea vile vifungo vyote na vile vikwazo ambavyo umekwamishwa. Basi wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nyuma yangu ikiwa ni mtu ambaye anashughulikia masuala ya nyungu kuweza kuhakikisha kila mtu anapata kwa ule utaratibu ambao umeweza kupangwa kupitia hapa Firdaus Dua Center. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhakikisha unapata taarifa nyingi nyingi zaidi, lakini bila kusahau watu ambao wamehudhuria hapa wameweza kupata nafasi ya kupata maji ya Fathul Jasad kwa ajili ya kwenda kusaidika kwa mambo mbalimbali. Nikusihi na wewe kuweza kuhakikisha kufanya juu chini unajipatia maji yako ya Fathul Jasad kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini na kupata utaratibu ni vipi utapata maji haya ya Fathul Jasad kupitia Firdaus Islamic Dua Center.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.